Kitu kinachosema haki ya ufalme wa Mungu kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini hii ni muhimu sana kujua kudhihirisha matendo ya imani katika haki? Matendo ya imani katika haki ni hivi: unaweza ukawa na matendo ya imani pasipo haki. Matendo ya imani pasipo haki, haki ya kifarume kama mwana wa Mungu. Na haya matendo ya imani ambayo yanataka kudhihirishwa ndani yako hitaji haki ya ufalme wa Mungu kama mwana wa Mungu. Kwa sababu unaweza ukadhihirisha matendo ya imani pasipo na haki. Unaweza ukadhihirisha matendo ya imani pasipo haki. Maana yake nini? Ni ile imani iliyokwenda kudhihirisha matendo, ndani yake hakuna haki ya ufalme wa Mungu kama mwana. Unakosa hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu hata Mungu, hata shetani naye vile vile ana imani. Hivyo naamini shetani ana imani. Kwa kama shetani ana imani, anachokosa shetani kwake ni kuwa na haki ya kama mfalme katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anakuwa na haki kama mfalme katika ufalme wa kwake wa shetani. Ni muhimu sana hiki, maana yake anapozungumzia juu ya kudhihirisha matendo ya imani na haki kama mwana wa ufalme wa Mungu, maana yake anataka imani inayokuwepo ndani yako katika kudhihirisha matendo. Maana yake kinachotakiwa ndani yako ni kwanza usimame na haki kama mwana wa ufalme wa Mungu. Ile haki itakayokwenda kukutengenezea matendo ya imani. Kwa hiyo ile haki itakwenda kudhihirisha imani katika matendo. Kwa nini tumesema imani bila matendo imekufa? Kwa hiyo na kama imekufa haizai, na kama haizai haiwezi kuongezeka. Kwa hiyo maana yake ili iweze kuongezeka unahitaji kuzaa, unahitaji uhai, ili sasa kile kinachoachiliwa ndani yako kiweze kukuletea matokeo au kukuletea matunda. Kwa hiyo kitabu kile cha Warumi sura ile ya 3 ule mstari wa 28 twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria. Kwa hiyo mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya nini? Ya sheria. Sheria ipi? Na ukumbuke pale juu nilipozungumzia juu ya matendo ya imani katika haki ya ufalme wa Mungu. Hakuna haki kama hakuna sheria. Hakuna sheria kama hakuna haki. Kwa hiyo sheria na haki ni vitu vinavyofanya kazi pamoja. Sheria inatengeneza haki na haki inatengeneza sheria. Na sitamani sana kukaa kwenye hilo eneo. Nataka niende kipengele kingine ambacho nataka tuendelee nacho kwa ibada hii ya ngapi? Ya pili. Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 3 na ule mstari wa pili. Mstari wa pili. Anza kusoma tu mstari wa pili alafu nenda wa 4. Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa pili.
Biblia inasema, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Rudia tena.
Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani?
Umeona sasa hapa kuna sheria inayotaka matendo ya sheria ambayo sio sheria